Kwa upande wa elimu, tunamshukuru Rais Mwinyi ametusaidia. Tunayo shule ya ghorofa ambayo imejengwa Kwale na ina ghorofa mbili, na shule hii, eneo hilo lilikuwa na shule ambayo haikidhi mahitaji, watu walikuwa ni wengi katika eneo hilo, lakini na shule ilikuwa ni ndogo mno. Kwa sasa tunamshukuru Dr. Mwinyi kwa sababu tumefanikisha kuhakikisha watoto 40 kila darasa wanasoma katika muongo mmoja.
Mimi jina langu naitwa Hamisi Suleiman Ali, ni sheha wa shehia ya Kwale kupitia jimbo hili la Ziwani, na nimechaguliwa katika nafasi hii ya usheha mwaka wa 2018. Namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kuchagua serikali yake ya awamu ya 8 kuweza kuchagua mawaziri vijana. Miongoni mwa baadhi ya mawaziri hao wakiwemo na baadhi ya masheha waliochaguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kupitia waziri, basi ipo haja kuweza kuchagua wale masheha vijana kwa sababu kwanza kuweza kumsaidia kazi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hapo awali mimi nilikuwa ni mjumbe katika kamati hii ya shule, tulikuwa tunaweza kumfuata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili kuweza kumshajihisha na kuweza kutupatia mabanda, kwa sababu kwanza mabanda alikuwa yako haba na wanafunzi walikuwa ni wengi wanaunguzana madarasani. Ndo ipo haja kuweza kumwelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaweza kumwelezea Mheshimiwa Rais kupitia awamu hii ya 8, ndipo ipo haja akaweza kujenga madarasa haya ya magorofa ili kuweza kupunguza matatizo kupitia kwa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Mohamed Siasa Kombo, ni mkazi katika kijiji cha Kichuani kinachopatikana katika shehia ya Kwale katika jimbo hili la Ziwani. Kwa uelewa wangu wa shule hii sikusoma hapa bali naielewa kutokana na kwamba ipo katika shehia yetu ya Kwale na jimbo hili la Ziwani. Hapo mwanzo kabla shule hii kwanza ilikuwa na uhaba sana wa madarasa kutokana na wingi wa wanafunzi. Hivyo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akaamua kujenga shule ya ghorofa ili kupunguza changamoto ile ya uhaba wa madarasa na kuwafanya wanafunzi kusoma katika mazingira bora na mazingira mazuri. Ndio maana akaamua kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kujenga shule hii ya ghorofa kwa ajili ya wanafunzi kusoma katika mazingira mazuri, na tumeona kila mmoja anaona jinsi shule ilivyopendeza, ina madarasa mazuri, ina vyoo vya kisasa, yani ina mazingira mazuri ambayo yanamfanya mwanafunzi kupata elimu kwa vile ambavyo inastahiki kupatiwa elimu kutokana na miundombinu bora iliyopo hapa shuleni. Sisi kama vijana tunamwahidi Dr. Mwinyi kwamba hatuna mbadala, tulimpa kazi, amefanya kazi na tutamuongezea kazi, na tuna imani kwamba atafanya vizuri zaidi kuinua uchumi wa Zanzibar na maendeleo ya Zanzibar ili kusonga mbele, na kila mmoja aone jitihada yake, na kila mmoja ikifika 2025 kura kwa Dr. Mwinyi, kura kwa CCM, kura kwa mbunge wa jimbo la Ziwani, kura kwa kila mwakilishi, yani kwa kila mgombea wa CCM. CCM ipo juu, CCM itakuwa juu na itaendelea kuwa juu.
Nashukuru sana kutokujengea kila sekta ukiwemo elimu, afya, vile vile masoko. Na katika shule za zilizopo katika maeneo ya Pemba alijenga shule nyingi sana. Katika kila wilaya ipo shule ya ghorofa, hospitali zipo za ghorofa kila wilaya. Vile vile ametujengea masoko, kila design ya masoko. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa mabadiliko aliyoletea Pemba. Sasa hizi mabadiliko yaliyopo Pemba kutokana na kila sekta basi yamebadilika sana, kutokana na mabarabara, vile vile mashule, mahospitali yameongezeka, vile vile hata katika sehemu ya utalii. Ilikuwa vile vile Pemba ilikuwa hamna sehemu za kitalii, ila sasa hizi ukienda kila maeneo basi sehemu ya kitalii basi zinakuwepo. Sisi wananchi wa shehia Michungwani na shehia ya Kwale tunamwahidi Mheshimiwa Rais 2025 mitano tena.
Changamoto za skuli ilikuwa ni nzito sana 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 sana, watoto walikuwa wakikaa chini, majengo mabovu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunamshukuru kwa kupatia jengo zuri, watoto wasoma pazuri, tunamshukuru sana. Tunamwahidi Dr. Hussein Ali Mwinyi inshallah 2025 kura za ndio.